Mheshimiwa Spika, mkuu wa mkoa wa Tabora hivi ninavyoongea amekamata maafisa ushirika wa halmashauri watatu kawaweka ndani. Amekamata watendaji, amekamata madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na naendelea kuwapa moyo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Yoyote anayehujumu shughuli na miradi na effort za wakulima katika ngazi ya wilaya katika nchi hii, mna mamlaka mmepewa na Mheshimiwa Rais, tumieni mamlaka mliopewa. Hatutaruhusu nguvu zinazopelekwa na serikali na bunge lako tukufu kuidhinisha pesa watu wachache wakafaidike na jasho la wakulima. Hawa wamekamatwa kwa kufanya ukangomba wa tumbaku. Na kushukuru sana Chacha, na Wizara ya Kilimo iko pamoja na wewe. Na aliyebaki meya wa jiji la Tabora ambaye aliiba mbolea za wakulima yuko mtaani, hana immunity kiongozi yoyote, hata kama ni ndugu yangu mimi, atakayehujumu rasilimali za serikali zinazopelekwa katika sekta ya kilimo, serikali iwachukulie hatua. Mambo ya kukamata watu wadogo, na mimi tumekubaliana hili ni jambo la kufa na kupona. Mheshimiwa Spika, jambo la tatu ambalo nataka niseme, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru kwa dhati. Aliponiteua kuwa waziri wa kilimo, aliniuliza swali dogo tu. Unadhani matatizo ya kilimo ya nchi hii ni nini? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, ni public investment, fedha ya umma kuwekeza kwenye maeneo ya msingi. Wakulima sio wavivu. Na Mheshimiwa Spika, fedha ya umma inapowekezwa na tunapojenga mazingira mazuri ya sekta binafsi kufanya kilimo, kwa sababu wakulima ni sekta binafsi. Hii dhana ya sekta binafsi kusubiri kudhani ni mtu mwenye suti na briefcase na anaongea Kiingereza sio sahihi. Sekta binafsi ya nchi yetu inaongozwa na wakulima wadogo wadogo wa nchi, ndio driver wa sekta binafsi ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ili uweze kutathmini fedha za umma zinazowekezwa, unatakiwa uangalie mambo yafuatayo. Cha kwanza, je, ukuaji wa sekta hiyo mnayopeleka fedha za umma kuna ukuaji wa aina yoyote? Cha pili, mnatakiwa mjiangalie, je, kuna ajira zinatengenezwa? Cha tatu, effort zenu mnazozifanya zina mahusiano na tumbo na mifuko za hao watu mnaowapelekea hizo fedha? Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 bajeti ya Wizara ya Kilimo ilikuwa ni shilingi bilioni 298, 94. Export yetu kwa wastani ilikuwa kati ya dola milioni 800 mpaka dola bilioni 1.2. Kwa maamuzi ya kufungua mipaka, kuondoa ukiritimba, kupeleka mbolea ya ruzuku na kufanya effort, mapato yetu ya forex yameongezeka kutoka dola bilioni 1.2 mpaka dola bilioni 2.3. Mheshimiwa Spika, na wala hatukufanya, wala sio maeneo ya kutisha, ni maeneo yale yale ambayo wakulima wetu wadogo wamekuwa wakifanya effort na kuweka na sisi kufanya jitihada za kuwasaidia kufungua. Mheshimiwa Spika, mauzo ya mazao yanayoitwa oil seeds yameongezeka mpaka kufika dola milioni 743 msimu wa kilimo uliopita. Horticulture imefika dola milioni 265. Mheshimiwa Spika, legumes zimefika dola milioni 338. Traditional crops zimefika dola milioni 509. Cereals, kwa mara ya kwanza tumeruhusu kuexport mahindi na mchele nchi hii, imefika dola milioni 448. Swali la pili la kujiuliza, hizi dola zipo kwa wakulima? Hawa wakulima wadogo wanazipata? Mheshimiwa Spika, hii ndiyo kazi tunayotakiwa kuifanya sisi mliotupa dhamana. La kwanza tunalolifanya, Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niwashukuru wabunge wa korosho. Asanteni sana kwa sapoti mnayotupa katika mabadiliko tunayofanya. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe mfano mdogo wa zao la korosho na muone namna ambavyo Kama hatutoamua pamoja, juhudi za Mheshimiwa Rais zitaishia hewani. Hatutaamua pamoja kufanya haya mabadiliko. Nataka nitoe mfano. Mkulima wa korosho akivuna korosho na kuipeleka mnadani, halmashauri zinapata kwa mwaka jana, natumia msimu uliokwisha, kati ya tani 310,000 tulizozalisha kutoka tani 180,000 ya mwaka mmoja na miaka miwili iliyopita. Na hii ni kwa sababu rais alitoa ruzuku ya kuwapa wakulima wa korosho bure pembejeo. Na nakumbuka Mheshimiwa Spika, wakati tunachukua hii hatua ilionekana ni muujiza, tukawa tunalaumiana sana, tukawa tunapiga kelele. Leo ile kelele haipo kwa watu wa korosho. Tunajadili namna ya kujenga mfumo wa ruzuku ili mkulima aweze kufaidika. Halmashauri zimepata shilingi ngapi? Halmashauri zimepata bilioni 14 kama sesi mwaka jana. Ushuru kwa bodi ya korosho ni bilioni 6. Ushuru kwa TARI ni bilioni 6. Tozo za ushirika ni bilioni 24. Tozo za maendeleo kwa ajili ya zao bilioni 26. Tozo za taasisi zingine za umma zinazopata kutokana na kilo moja ya mkulima ni bilioni 12. Export levy bilioni 96. Jumla ni bilioni 186. Hizi ni fedha zimechukuliwa kutoka kwa mkulima, tumechukua sisi. Ni lazima tufanye reform. Tumemwomba Rais ruzuku katupa. Ni lazima tufanye reform.